Yes, uhali gani mtazamaji wa Bonatv, karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukitazama ile ya kimichezo ambayo imejili katika siku ya leo. Bwana, katika stori ambazo zinaelezwa katika uga wa mpira wa miguu Tanzania ni kuhusiana na vilabu viwili ambavyo vinatuwakilisha katika hatua ya makundi ya michuano ya CAF Champions League pamoja na kombe la Confederation, ikiwa na maana kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na kombe la mabingwa barani Afrika, ambapo Simba wapo katika michuano ya CAF Champions League huku Young Africans wakiwepo katika michuano ya kombe la shirikisho ambapo ni la CAF Confederation, ambapo watakwenda kutupa karata yao ya msingi siku ya Jumapili, lakini Simba Sports Club wakicheza siku ya kesho. Lakini kubwa zaidi bwana ni katika kambi ya Young Africans, tunaenda kuangazia kile ambacho kinajiri kwa muda huu, ambapo bwana wachezaji ni wa kikosi cha Yanga wakijiandaa na mchezo wao dhidi ya Monastir ya hapo nchini Tunisia, ambapo ndipo kambi yao ilipo kwa leo, ambapo wamefika siku ya juzi, lakini jana wakafanya mazoezi, lakini pia leo pia wanaendelea na mazoezi katika kambi hiyo. Kumeonekana kukiwa na furaha kubwa katika kikosi hicho, lakini wachezaji wa kikosi hicho wakiwa wanafurahia kwa ajili ya maandalizi ambayo itawafanya ende kucheza dhidi ya Monastir siku ya Jumapili. Kubwa zaidi ambayo nakuangazia hapo ni kutazama jinsi ambavyo hoteli ya kifahari ambapo Young Africans wamefikia, wachezaji wakiwepo katika mudi ya furaha, licha ya kwamba baridi inatajwa kwamba ndo kikwazo kikubwa kwa Young Africans toka walipotua katika ardhi ya Tunisia, ambapo siku ya Jumapili watakwenda kucheza mchezo wao dhidi ya Monastir ya hapo nchini Tunisia. Tukatazame vyumba vya wachezaji vya Young Africans, mchezaji Aziz Ki Stefano dhidi ya mchezaji Musonda Kennedy ambaye ni usajili mpya katika ingizo la wachezaji ambao wameingia katika dirisha dogo la usajili. Tukatazame ni vibe gani ambalo wanalo kuelekea kwenye mchezo huo, lakini pia je, wana hofu ama la? Hivi ndivyo kambi ya Young Africans ilivyo kwa hivi sasa.
Aziz Ki.
How are you?
Bonjour.
Ça va bien?
Ah, très bien, ça va très bien. Comment allez-vous?
Merci. Ça va très très bien, merci. Je suis avec Musonda, notre attaquant.
Okay, thank you. Mwanangu, vipi?
Poa poa, fresh mwanangu.
Uko poa?
Fresh.
I just want to know when you travel, which thing you won't even forget to carry.
This
Oh, the first one. This is Bible, right?
is my weapon.
Ah, weapon.
This is my weapon.
Me, Matatizo. Yes, I know.
Aziz is the one that's
Where did you go that this comb?
Hmm?
This one. Where did you go?
Why?
This one from Tanzania or eh?
This for me, bro. I have to change. No, this is for my country. Now, 3 years I have this.
Your travel 3 years with the comb.
Yes.
How is it possible?
Yes. Ah, bro.
Azizi anakaa na chanuo.
3 years I have this.
We call it chanuo kwa Kiswahili. Yeah.
Allez, let's go. Go. What is your name? Your name?
Okay.
Only on Yanga TV.
Yes, huyo ni Stefano Aziz Ki pamoja na Kennedy Musonda akiwepo katika furaha kubwa kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Monastir ambapo atakwenda kucheza siku ya Jumapili. Na ukitazama hapo wachezaji hao wakiwepo na vibe kubwa wakicheza moja ya nyimbo maarufu ndani ya kikosi cha Young Africans ikiimbwa ya kwamba sisi ndo Yanga, wakijiandaa kwenda kucheza dhidi ya Monastir kwenye mchezo wa heri na haja siku ya Jumapili. Na unavyotazama hapo kila mmoja wapo akiwepo na furaha kubwa, lakini pia kimaandalizi wanaonekana wapo tayari kwa ajili ya kwenda kupambana kwa ajili ya kwenda kuipeperusha bendera ya Tanzania pamoja na kikosi chao cha Young Africans. Vibe ni kubwa, lakini kila la heri kwa Young Africans, lakini pia kila la heri kwa wawakilishi wote wa Tanzania, ikiwa na maana Simba Sports Club ambao pia siku ya kesho watakwenda kucheza mchezo wao wa kutupwa kwelikweli dhidi ya Horoya pale nchini Guinea. Mimi ni Golden Boy James Ebo, cha msingi zaidi ni kusubscribe Bonatv, lakini pia kulike na kushare katika page zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote kunatupata kama Bonatv. Kwa heri, uwe na wakati mwingine.